Yes, habari mtazamaji wa Kayungilo Media. Leo tumetembelea maonesho ya Sabasaba. Tumetembelea banda la Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kwenda kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na makampuni tanzu ya SUMAJKT. Miongoni mwa makampuni tanzu ya SUMAJKT ni kiwanda cha maji ambacho ni SUMAJKT Bottling Company Limited. Leo tuko na maafisa masoko wa kiwanda cha maji, watajitambulisha then watatuonyesha aina ya items wanazozalisha. Karibu.
Asante sana Kayungilo TV. Naitwa Mr. Rasul Juma Hamisi, ni afisa masoko wa kampuni ya maji ya Uhuru Peak. Kwa item ambazo tunazalisha katika kiwanda chetu cha Uhuru Peak ni item jumla ya item 9. Tukianza na item namba 1 ambayo tunayo sokoni sasa hivi, tuna item ya milizi 350 ambayo 350 hii ni regular, ndo item ya kwanza ambayo tumeanza kuzalisha. Na item ya pili hii ni kwa ajili kwanza ya normal, I mean ya normal, na maanisha ni ya watu wa hali ya kawaida. Lakini pia tuna executive ambayo ni milizi 350 ambayo ni item ya pili. Item ya pili ni hii 350 ambayo inatumika katika shirika letu la ndege, I mean ATCL, pamoja na SGR na maeneo tofauti tofauti katika mawizara. Na item ya tatu ni milizi 600. Milizi 600 kama hii hapa unavyoiona ni milizi 600 Premier ambayo pia hii inatumika katika maeneo tofauti tofauti wizarani na maeneo ya uraiani pia pamoja na mashirika yetu makubwa haya ya serikali. Na item pia nyingine ya nne ni milizi 600 regular. Hii ni milizi 600 regular ambayo inatumika katika maeneo yote ya street nchini Dar es Salaam pamoja na mikoa yote ya Tanzania na maeneo yote katika vikosi pamoja na maeneo ya mashirika. Item nyingine ambayo tunazalisha ni item ya 1.6. 1.6 nadhani kama mnavyoiona chupa yake ni kubwa kidogo na volume yake ni kubwa sana. Hii unaweza ukaiita ni lita 1.5, lakini ni zaidi ya lita 1.5. Hii pia tunazalisha katika kiwanda chetu cha maji cha Uhuru Peak. Lakini pia tuna item nyingine ambazo ni kubwa, item ya lita 13 na item ya lita 18 pamoja na item ya lita 20. Kiukweli nadhani kama hivi mnavyoiona ni water dispenser ambayo tunaitumia katika maofisi, mabenki na maeneo yote ya maofisi na mawizarani.